Sasa David ni mtoro anayetafutwa sana nchini Israeli. Anakimbia kuokoa maisha yake kutoka kwa Mfalme Sauli. Na kwa huzuni, kama tutakavyoona leo, David atashindwa kuonyesha imani kwa Bwana. Sehemu ya mwanzo hapa katika sura ya 21 inamkuta David akimdanganya kuhani Ahimeleki katika mji wa Nov, ambapo hema la kukutania linakaa kwa sasa. Hataki kufichua kwamba anakimbia kutoka kwa Sauli, hivyo anadai kuwa yuko kwenye misheni ya siri. Anaomba chakula kwa ajili yake na watu wake. Kuhani atampa David mkate wa zamani kutoka hema la kukutania ambao umeshabadilishwa na mkate mpya. Kisha David anauliza kuhusu silaha hapa katika aya ya 8. Je, huna hapa mkuki au upanga karibu? Kwa maana sikuleta upanga wangu wala silaha zangu pamoja nami, kwa sababu shughuli za mfalme zilihitaji haraka. Sawa, hebu nikuambie, hiyo ni uongo mwingine. Ahimeleki anampa David upanga wa Goliathi. Sasa inaonekana tangu David alipomua Goliathi, upanga mkubwa ulikuwa umehifadhiwa katika hema la kukutania. Lakini sasa kwa kuwa David yuko mafichoni, anafurahi kupata upanga huu, na anasema hapa katika aya ya 9, hakuna kama upanga huu. Sikiliza, David anateleza hapa katika hofu yake. Atategemea upanga wa Goliathi badala ya Mungu. Na mambo yanazidi kuwa mabaya hapa wakati David anakimbilia mji wa Wafilisti wa Gathi. Huu ni mji wa nyumbani wa Goliathi. Aya ya 10 inatuambia kwamba David anakimbilia kwa Akishi, mfalme wa Gathi, na watu pale wanamtambua David. Sasa kwa nini duniani David angeenda kwenye mji wa Wafilisti, mji wa nyumbani wa Goliathi, akiwa na, sikia hii, upanga wa Goliathi? Hatujui anachofikiria isipokuwa ukweli kwamba anaogopa sana. Anajua kwamba Sauli kamwe hangemtafuta huko, na labda hiyo ndiyo sababu. Hata hivyo, akitambua sasa kwamba ametambuliwa kama shujaa wa Israeli na maisha yake yako hatarini, tunaambiwa hapa katika aya ya 13, David alibadilisha tabia yake mbele yao na alijifanya kuwa mwendawazimu mikononi mwao, na akaweka alama kwenye milango ya lango na akaruhusu mate yake yatiririke kwenye ndevu zake. Tazama, David anajifanya hapa kuwa hana akili. Anaonekana kuwa wa kuaminika kwa sababu mfalme anasema hapa katika aya ya 15, je, ninakosa wendawazimu? Kwa maneno mengine, nina wendawazimu wa kutosha karibu nami, sihitaji zaidi ya hiyo. Kwa hiyo badala ya kumuua David hapa, anamwachilia aende. Hatimaye, wapendwa, ni neema ya Mungu inayomruhusu David kutoroka. Niruhusu niseme kwamba kumtumaini Bwana hapo awali haimaanishi utaendelea kumtumaini Bwana sasa hivi. Hapana, ni uamuzi wa kila siku kumtumaini na kumtii Bwana. Sasa David anakimbilia pango la Adulamu. Sasa katika sura ya 22 amevunjika moyo na ameshindwa. Lakini niruhusu nikwambie hapa katika pango hili Mungu anafanya kazi katika maisha yake. Aya ya 1 inasema, na ndugu zake na nyumba yote ya baba yake waliposikia, walishuka huko kwake. Na kila mtu aliyekuwa katika dhiki, kila mtu aliyekuwa na deni, na kila mtu aliyekuwa na uchungu moyoni, walikusanyika kwake. Na akawa kiongozi wao wapatao 400 wanaume. Sehemu ya suluhisho la Mungu kwa huzuni ya Daudi ni kumwonyesha huzuni na kukata tamaa katika maisha ya watu wengine, ili macho yake yaondoke kwake mwenyewe na yaelekezwe kwa wengine wanaohitaji faraja yake. Kwa njia hilo ni suluhisho kwa yeyote ambaye amevunjika moyo na hali. Angalia mahitaji ya watu wengine. Sasa mstari wa 3 unatupa dalili kwamba Daudi anamtumaini tena Bwana. Anawapeleka wazazi wake Moabu kwa ajili ya ulinzi. Kumbuka, bibi yake mkubwa wa Daudi, Ruthu, alikuwa Moabu. Na Daudi anamwambia mfalme huyu, wacha baba yangu na mama yangu wakae nawe mpaka nijue Mungu atanifanyia nini. Kweli, wacha nikuambie, hiyo ni kauli kubwa ya imani. Daudi bado anachukiwa, bado anawindwa na Sauli, lakini sasa yuko tayari kusubiri chochote Mungu atakachoamua kufanya. Wacha nisubiri na kuona Mungu atafanya nini. Sasa Mfalme Sauli kwa upande mwingine anazidi kutangatanga mbali na Mungu. Moyo wake umejaa chuki na hofu kiasi kwamba hapa mwishoni mwa sura ya 22 kwa huzuni Anaua makuhani wote wa Nov ambao anawatuhumu kwa kula njama dhidi yake. Na kwa hayo sura ya 23 inaanza, na inaanza na matatizo katika mji wa Keila. Aya ya 1 inatufahamisha kwamba Wafilisti wanapora sakafu za kupuria. Baada ya Waisraeli kupanda, kuvuna na kupura nafaka, vikosi vya uvamizi vya Wafilisti vinakuja na kuchukua vyote. Basi Daudi anaposikia kuhusu hili, anaenda na anashambulia Wafilisti kisha anaikomboa mji huu. Sasa kuna muda mdogo wa kusherehekea kwa sababu Sauli anapata habari na anakuja moja kwa moja baada ya Daudi. Aya ya 13 inatuambia kwamba anatoroka kutoka mjini. Daudi na watu wake wanajificha katika nyika ya Zifu. Kifungu cha 15. Sasa wakati Daudi anajificha huko, rafiki yake mzuri Yonathani mwana wa mfalme anamtembelea na anasema jambo la kuvutia sana kwa Daudi hapa katika aya ya 17. Wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Sauli baba yangu pia anajua hili. Hivyo ndivyo yote haya yanavyohusu hapa. Sauli hatasalimu amri kwa mapenzi ya Mungu kwa maisha yake au mapenzi ya Mungu kwa maisha ya Daudi. Hataki kuacha kiti hiki cha ufalme. Sasa si muda mrefu. Kwa bahati mbaya, Wazifu hapa wanamsaliti Daudi kwa mfalme Sauli na msako unaanza tena. Sasa tuko katika sura ya 24 na hapa katika aya ya 1 tunaambiwa kwamba Daudi anapata maficho mengine wakati huu katika jangwa la En-Gedi. Mwandishi mmoja anaelezea eneo hili kama oasisi katika jangwa. Kuna maporomoko ya maji na mimea yenye kijani kibichi na mapango yasiyohesabika katika miamba hii ya chokaa. Sasa katika hatua hii jambo lisiloaminika linatokea. Sauli amechagua watu 3,000 kumtafuta Daudi, na kwa kweli Daudi sasa amezungukwa, na yeye pamoja na watu wake wanajificha katika moja ya mapango haya. Na kama unaweza kufikiria, mstari wa 3 unasema kulikuwa na pango na Sauli aliingia ili kujisaidia. Kwa maneno mengine, yuko peke yake, ameenda humo kutumia choo na yuko katika hali ya hatari kabisa. Hana wazo lolote kwamba Daudi na watu wake wanajificha katika pango hilo hilo. Basi watu wanamnong'oneza, unajua, kwa Daudi. Hapa katika mstari wa 4, hii ndiyo siku ambayo Bwana alikuambia, tazama, nitakupa adui yako mikononi mwako. Na maanisha wako tayari kuanza kuimba Mungu ni mwema sana. Lakini badala yake Daudi alisimama na kimya kimya akakata kipande cha joho la Sauli. Anapaswa kuchukua uhai wa Sauli, sio kipande cha joho lake. Hata zaidi ya kushangaza hapa katika mstari wa 5, baada ya hapo moyo wa Daudi ulimchoma. Kwa maneno mengine, dhamiri yake inamhukumu hata kwa kukata kipande cha joho. Jifunze hili kutoka kwa Daudi. Alama moja ya kukua katika neema ni dhamiri nyororo. Hata kosa dogo kabisa linakuwa mzigo mzito sana kubeba kwa muda mrefu bila kulikiri. Na Daudi anajisikia hatia hata kwa kunyoosha mkono kwa siri kugusa joho la mfalme. Hata hivyo, Daudi atamkabili Sauli ili kuthibitisha kutokuwa na hatia kwake. Mstari wa 8, baadaye Daudi alitoka pangoni na kumwita Sauli, bwana wangu mfalme. Na Sauli alipogeuka nyuma, Daudi alisujudu kwa uso wake chini na kumheshimu. Na Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wanaosema, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama, anasema kimsingi, nina kipande cha joho lako, ningeweza kukua. Anasema hapa katika mstari wa 11, hakuna kosa au uhaini mikononi mwangu. Matokeo ni ya kushangaza hapa katika mstari wa 16. Sauli aliinua sauti yake na kulia na akamwambia Daudi, wewe ni mwenye haki zaidi kuliko mimi, kwa maana umenilipa mema wakati mimi nimekulipa mabaya. Sauli anatambua jinsi alivyo karibu kufa na anashikwa na hisia. Anakubali moyo wake wa dhambi na wivu na anarudi nyumbani. Sasa haitadumu kwa muda mrefu. Sauli atamfuatilia Daudi tena katika muda wa wiki chache tu. Inanifanya nitambue, wapendwa, kwamba kumfuata Bwana hakuhakikishi njia rahisi.
Kwa kweli inaweza kuhakikishia upinzani na mateso. Lakini kwa wakati huu tuwe kama Daudi, tujibu kwa neema isiyotarajiwa. Tufanye iwe wazi kwamba tutamtii Bwana. Tutamwamini Bwana kwamba maisha yetu yako mikononi mwake. Sasa neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.